Huwa hatumuelewi. Na kuna wakati mwingine ili Mungu tumuelewe, anayaruhusu mambo mengine yatokee ili tujifunze tuliobaki. Kwenye maisha yako kuna vitu vinatokea. Je, vinaacha alama ya funzo? Wakafiwa. Naomi alilia sana kusikoelezeka. Na Biblia inasema waliporudi kwenye ile nchi, Naomi manake maisha yake yalikuwa nini ya chini, hata chakula kilikuwa hakuna. Manake huyu Rutu alianza kwenda kwenye mashamba ya watu. Kama umewahi kupitia maisha, mimi nimepitia maisha. Watu wakivuna shamba, mfano kwenye mahindi wanavuna, wameshamaliza, manake wewe unapita mule kupitia kwanza kuangalia alichokisahau. Unachukua yale mahindi, unaenda unapukuchua. Tulikuwa tunauza vijijini. Yaani unapukuchua, unapukuchua, unapita kwenye mashamba yaliyovunwa, wewe unaanza kurudia. Kwa hiyo katika kurudia utakuta walivyovisahau, unachukua. Rutu alipofika kwenye ile nchi, alichokifanya alikuwa anaenda kwenye mashamba ya watu. Moja ya shamba la Boazi, wamechoka mbaya, lakini Boazi ni tajiri. Akaenda pale akakutana naye, historia ikabadilika. Usije kuniambia Ruth, Naomi aliishi maisha ya kubangaiza tena. Life ilibadilika. Kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo utalia, lakini pamoja na kulia, kama hautamwacha Bwana, kuna mlango wa furaha unaokuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kuna mlango wa furaha utakaokuja kwenye maisha yako. Historia ikabadilika, lakini ilibadilika kwa maumivu. Kuna watu walipita kwenye maumivu. Kwenye maisha yako historia ibadilike. Kuna maumivu utayapitia. Issue ni kutafasiri kile unachokipitia. Hayo maumivu unayopitia, kuyaelewa ni mpango wa Mungu, ni adui. Sasa wengi hatuelewi vipindi vya Mungu. Mara nyingi tunaona ni adui, mara nyingi tunaona ni kana kwamba imeshindikana, ni kana kwamba haiwezekani, ni kana kwamba haiwezekani. Lakini nikwambie hivi, viko vipindi lazima ulie ili historia ibadilike, ili vitu viende, ili upate matokeo. Rutu akapata matokeo, lakini alipita kwenye vipindi cha kufiwa na mume. Naomi akapata matokeo, lakini alipita kwenye kipindi cha kupoteza mume na watoto. Haleluya! Tuangalie kitabu cha Rutu hapo, utaisoma Rutu sura ya 4. Unaweza ukaisoma kitabu hiki, kina sura 4 tu, ukaelewa habari hii vizuri. Rutu sura 4 mstari wa 13 inasema hivi: basi Boazi akamtwaa Rutu, naye akawa mkewe wake, na akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, na akazaa mtoto wa kiume. Na wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wana jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Wanasema jina la Obedi na liwe kuu katika Israeli, naye atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye hakupenda naye anakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtwaa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Na wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obedi, yeye ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. Akaambiwa umezaa mlezi baada ya mateso mengi haya uliyoyapitia. Sikiliza nikwambie, ujumbe unasema MUNGU hajakusahau bado. Issue ni kutengeneza mahusiano na yeye. Ukishatengeneza mahusiano na yeye, kwenye kile unachokipitia ana uwezo wa kusema na wewe, na hata wakati mwingine akiwa kimya. Yesu akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Akajijibu mwenyewe, ikiwa ni mapenzi yako basi na yatimie. Maanake Mungu aliweka ukimya, kwa sababu Mungu aliwahi kuuliza mwanzo, ni mtume nani aende duniani akaokoa? Akasema mimi hapa. Maana yake kiubinadamu tunamwangalia Yesu ambaye anasimama kama mwanadamu 100% na kama Mungu 100%. Maana yake alisahau aliwahi kusema kwamba nitumwe mimi. Mungu akanyamaza, hakutaka kujibu. Kwenye maisha yako wakati mwingine kuna ukimya wa Mungu, kwa sababu unamuuliza kitu ambacho aliwahi kusema na wewe, aliwahi kukuambia, aliwahi kukujibu. Na kuna wakati mwingine tunajifyatua, yani unazima data wakati unaelewa, yani unaelewa ila unazima data, alafu baadaye unawasha data. Kuna mambo ukizima data na unayaelewa, umeongeza miaka ya kupita kwenye hilo jambo.
Bila kupokea majibu kwa sababu uliwahi kuzima data. Mungu anatuonyesha kuna wakati unaweza ukapita kwenye maumivu, lakini kwenye hayo maumivu ndio Mungu yupo. Anasema nataka nikupeleke mahali, nikufikishe mahali ukauone wema wa Bwana, ukauone mkono wa Bwana katika jina la nani? La Yesu. Mimi nafikiria kuna vitu leo tunapita na kama rahisi sana. Hebu angalia wanaume wale watatu, Danieli, Meshaki, Abednego, wanaambiwa msipoabudu leo manake moto unawahusu. Wao wakajibu hivi, Mungu wetu asipotuokoa basi na tufe, lakini kwa sababu tunaye Mungu atatuokoa na nini? Na tanuru la moto liwakao. Hebu angalia, yani wanajibu hivyo. Unajua ukijibu hivyo unatarajia angalau umuone Mungu ameshuka na anajitutumua mbele za adui zako. Ni kama mtoto anaita baba, mama, fulani ananipiga. Mtoto anatarajia asikie response ya mama ama ya baba, aseme nani huyo? Lakini akiona baba amekauka alafu anamwangalia, yeye mwenyewe ananyong'onyewa, anaona tu hapa nitafute namna kufanya kujipigania. Hajaona au unamfokea. Umeua mudi yake na vile alivyokuwa anatarajia, kwa sababu kukuita kwako anatarajia kitu. Sasa hawa wanaume maana yake wanasema Mungu asipotuokoa. Kwa nafasi nyingine mawazo yao labda ukienda sana, maana yake wanatarajia kwenye kujibu hiko, wakati wanakuja kukamatwa walitarajia wamuone Bwana, lakini wakashangaa ndio wanakamatwa, ndio hatua wanaanza kupelekwa kwenye shimo. Hivi ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Yaani unaona una Mungu kabisa, ni mlokole unayeabudu, unayepiga majeshi na kuomba na kila kitu. Yaani unashangaa, yaani unamtegemea Bwana au unashangaa umekamatwa unapelekwa mahali ambapo wewe ulitarajia kumuona Bwana. Wakashikwa wanapelekwa kwenye tanuru la moto. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Una uwezo wa kuomba po. Unasema mtukufu mfalme, mimi acha tu nikufanyaje? Nikufanyaje? Kwanza trela, Biblia inasema lile tanuru likaongezwa moto mara saba. Hebu fikiria moto mara saba. Hebu angalia lile jiko la kwako unaopikia, alafu fanya mara saba ya huo mkaa ulio. Trela ya kwanza inaongezwa mara saba. Kuna vitu kwenye maisha yetu, yani hivi adui anafanya hali ulionayo zaidi ya vile ulioko, manake mara saba zaidi. Si unanielewa? Si unasoma unaelewa? Yaani anaambiwa hapa ili waone kama watabaki na huyu Mungu wao. Jamani, nikasema naomba tanuri chochote mara saba. Kuna vitu kwenye maisha yetu vimekuja zaidi ya vile ambavyo unafikiria, lakini kwenye hiyo hiyo unayoiona ni kama unaenda kuishiwa, ni kama unaenda kuaibika, kumbe kwenye hiyo hiyo Mungu yupo. Kwenye ile tanuri ongezwa mara saba, Mungu sio kwamba alikuwa amewaacha Meshaki, Danieli na Abednego, alikuwepo. Anaruhusu liongezwe, hakuruhusu hata lizimwe. Yaani wewe unajua unaweza kusema Mungu atalizima sasa. Hapo unashangaa halizimwi, ndio linawaka. Haleluya. Halizimiki, ndio linawaka kabisa. Ni jamaa leteni kuni, yaani linawaka zaidi. Alafu wanashangaa limewaka, wanaanza kujipa matumaini kama limechochewa na kweli limewaka sawa sawa. Inawezekana wakati wanakuja kutushika hapo malaika watashuka wapige kama walivyoshuka kwa Petro gerezani. Hawakuona malaika aliyeshuka kwenye gereza mahali alipokuwa Petro. Utarajie muujiza aliyopita nao mtu fulani utakuwa kwako. Mungu achunguziki. Yaani wakaona wanashikwa kweli, wanapelekwa mpaka kwenye tanuru. Mpaka kwenye tanuru. Ila ajabu yao hakuna aliyegeuza na kusema Bwana, nimeahirisha, acha mimi nisujudu. Wanaume walikuwa kimya, wakasema kama tufe na tufe. Kuna mahali Mungu anataka yani yaone kwamba hivi, yani kama ni kupoteza, kama ni kufa, acha nife maadamu nina Bwana. Mpaka kauli ya mwisho kwamba wewe Bwana utabaki kuwa Bwana. Mungu anawahitaji watu kama hao kwenye hii dunia ya leo ili afanye vitu kwenye maisha yao. Yaani usibadilike, haijalishi hali unayoipitia. Kwenye hali unayoipitia watakuja watu ambao wanakuambia Bwana wewe toka, niliwahi kupitia mimi hiki kipindi lakini nilishinda. Unatakiwa usiwaone wao, umtazame Bwana. Yaani useme hata kama nalala na njaa, kweli nitakufa na njaa, acha nife. Haleluya. Lakini sio mwacha Bwana. Mungu anaiangalia hiyo kauli. Jamaa wakashikwa, wakadumbukizwa kwenye nini? Kwenye moto. Wakaenda tiba kwenye moto. Ajabu ile imani yao ya kutokumkana Bwana, mpaka wanaingizwa kwenye tukio kwenye moto, ndipo ambapo wakaanza kuona kweli sasa Bwana yuko na moto. Kwa nini? Walishangaa, hawaungui.
Amina Baba.
Hawaungui.
Kuna level uliyoipitia, adui yako anafikiri utakufa kesho, lakini wanashangaa kesho umeamka mzima. Yaani wanapanga mabaya, lakini wanashangaa unapenya. Rika pasika. Maana yake ni dalili Mungu yuko pamoja na wewe. Wanashangaa ni kama unakwenda kuzimika, lakini kumbe Mungu ndio anaanzia mahali hapo. Kwa nini? Bwana yuko pamoja na wewe katika jina lake la Yesu Kristo. Kwenye lile shimo Bwana alikuwa pamoja na wale watu watatu, akaongezeka yeye mtu wa nne. Haleluya! Mungu hajakusahau. Mungu hakuwasahau hawa watu. Kwenye shimo akawa nao. Inawezekana leo mahali ambapo adui ameandaa mtego kabisa umekwisha kuingia, lakini kwambie kama umeingia na Bwana utashinda, utatoka, utastawi mbele ya adui zako, utastawi mbele ya adui zako wanaokuwazia mabaya utastawi. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli na hawa watu wengine. Manake walitolewa mbele ya wale wale, mbele ya wale wale walioshuhudia, ila wale waliowashika Mungu aliwalamba kwa moto ribosaka, na Mungu akawainua mbele ya wale walioshuhudia. Wakipelekwa kwenye tanuru, walikataa kuabudu miungu, wakaona ya kwamba Mungu wao ni Mungu aliyookoa, na mfalme akatangaza kuanzia leo Mungu wa watu hawa ndiye ambaye tutakayemfuata kwenye taifa hili. Nami naona ya kwamba katika jina la Yesu Kristo Mungu wako watamfuata watu, watamfuata watu, wataona katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sema amen. Wataona. Mwambie jirani yako, Mungu bado hajakusahau. Mwambie Mungu bado hajakusahau. Haijalishi yale unayoyapitia, elewa tu kwamba Mungu hajakusahau. Issue ni kumuelewa kwenye hiki ninachokipitia ni Bwana, na kama si Bwana ninafanya nini? Na kama si Bwana atakupa nini cha kufanya ili uchoke kwenye hicho ambacho unakipitia. Ukimtegemea yeye atakupa njia, namna ya kutoka. Haleluya, namna ya kushinda. Haleluya. Waliomtegemea aliwapa namna ya kutoka na kuweza kuyashinda yale walioyapitia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. So tuangalie baadhi ya watu kwenye Biblia aliowakumbuka Bwana ingawa alipita kwenye wakati mgumu sana. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 30. Wako watu wengi, lakini tutaangalia kwa uchache. Kitabu cha Mwanzo kuna vitu vitafasiri na uvielewe. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 30 22 mpaka 24. Maandiko yanasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia akamfungua tumbo. Akapata mimba akamzaa mwana. Akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akisema Bwana aniongezee mwana mwingine. Biblia inasema baada ya mateso yote, shida zote, Mungu akamkumbuka Raheli. Biblia inasema akazaa mtoto anaitwa Yusufu. Pamoja na kupita kote, pamoja na kufanya kote, Mungu alikuwa amenyamaza. Maanake alipita kwenye mazingira mengi magumu, lakini alikuja kuzaa mtu anayeitwa Yusufu, mtu ambaye amebeba ukuu ndani yake. Mungu akafuta aibu yake. Maana yake katika kuomba kwake, katika kuishi kwake, Mungu alitaka avumilie aende na yeye, na ndipo ambapo Bwana amkumbuke. Nikikumbuka vizuri Biblia, hawa walikuwa ni watoto wa Labani. Nani anaelewa Yakobo alimpenda nani? Wa kwanza akamtumikia miaka 7, alikuwa nani?
Wala Raheli na Lea.
Wa kwanza alimpenda nani? Alimpenda Raheli, lakini akapewa nani? Alimpenda nani?
Ila Raheli.
Raheli, lakini akapewa nani? Lea. Aliyeiba vinyago vya baba yake alikuwa nani? Akavificha, akasema nipo kwenye siku zangu, kumbe kaficha vinyago. Alikuwa ni Raheli. Yakobo ameenda kwa mjomba wake, amewapenda hao, lakini Mungu anataka Raheli amlete mtu duniani atakayekuja kufanya historia kubwa zaidi. Lakini Raheli wakati anaondoka kwa baba yake alibeba minyago, alibeba miungu ya kwao. Ukija kuangalia sababu ya kufungwa kwake tumbo, kuna mistake aliyofanya. Hakuamini katika Mungu, akabeba miungu ya baba yake imsaidie kule anakokwenda.
Biblia inasema kwamba hakupata mtoto. Maana yake hapa mpaka anapata mtoto alitengeneza na Bwana, Bwana akamkumbuka. Kumbe wakati mwingine, wakati hapati, Mungu anaona tatizo ni kwamba ni vinyago, miungu ya baba yako hujaiacha. Kuna vitu kwenye maisha yako kama hujaviacha, manake bado Bwana ataendelea kukuangalia. Utatembea umbali mrefu, lakini Bwana anasema pamoja na umbali huu mrefu nitakutendea. Siku ukiacha, inawezekana unachelewa. Wewe ndiyo chanzo cha kuchelewa mahali ambapo unatakiwa kwenda. Alipoacha vinyago, Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka, akapata mimba, akaiondoa aibu aliyokuwa nayo, akapata nani? Mtoto. Kwamba pamoja alipita kwenye wakati mgumu, lakini Bwana hakumsahau. Bwana alitaka atengeneze pamoja naye na Mungu akamkumbuka. Nami nakueleza leo kuna vitu ambavyo Mungu si kwamba amekusahau. Mungu anasema siku ukiacha tu, nami nitakukumbuka katika jina la Yesu. Akakumbukwa na Bwana, akazaa. Ingawa alichelewa, lakini alizaa mkuu. Ingawa utachelewa, lakini siku Mungu amefanya, utafanya kwa hatua kubwa sana kuzidi wale waliotangulia miaka 10, miaka 20. Huyo ndio Mungu. Ingawa jina lako litazimika ama jina lako litakuwa chini, Mungu anasema ni Mungu anayeliinua jina la mtu na kulifanya liende sana na sana na sana katika jina la nani? La Yesu Kristo. Yaani ana uwezo wa kufanya maarufu ndani ya sekunde moja, ndani ya dakika moja, Tanzania ikakujua, dunia ikakujua na dunia ikakutafuta. Historia ya Yusufu kutoka kuwa mfungwa kuingia kwa mfalme na kuapishwa kwa siku moja, historia ilibadilika. Kwa dakika historia ilibadilika. Kwenye maisha ya mtu, Mungu anapoingilia kati, historia yako ndani ya dakika moja hubadilika kwenye maisha yako. Vyombo vya habari vitaeleza habari zako, zitapata mpaka mahali ulikozaliwa, alizaliwa wapi, alikulia wapi, mama yake nani, ukoo wake nani. Ninaona mahali hapa watu ambao zitaandikwa habari zao, zitaandikwa chimbuko za koo zao, rika pasika. Manake Bwana anapokwenda kuingilia kati, historia kwako itaandikwa katika jina la Yesu. Sema amen. Unapotokea kuwa mkuu, watafuata mpaka historia yako. Kuna watu ambao haikutakiwa waandikwe, lakini kwa sababu Bwana amekuinua, wataandikwa na wao, wataandikwa na wao, wataandikwa na wao. Ninaomba ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Ni mwaka wa kutembea, kutambulishwa na Bwana. Kuna mambo utajipigania, ila Bwana atayafanya katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mabinti wa nani huyo? Mabinti wa Lutu hawakuandikwa hata jina, waliharibu mambo. Lakini mtu mmoja anayeitwa Rutu aliposema namfuata Mungu wako naambatana naye, historia kwake ilibadilika, akaandikwa ndani ya Biblia. Naomi hajaandikwa, lakini ameandikwa Rutu aliyefanya jambo la kuleta mtu aliyebadilisha historia kwenye maisha yake. Ninakuambia hivi, inawezekana huko kwenye familia hiyo uliolewa hapo, baba yako hatoandikwa, mama mkwe hatoandikwa, lakini wewe uliyokwenda kuolewa hapo, itaandikwa historia yako mpaka ya chimbuko la mme wako kule ambako wewe umeolewa kupitia wewe, zitasemwa habari zako, lakini wewe utakuwa chimbuko katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Boazi asingeandikwa bila Rutu, asingeandikwa. Tungesoma hata kitabu cha Boazi, lakini ukiona aliyesema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Maana wakati mwingine hata wakati anasema Mungu wako, huyu aliye na Mungu huyo alikuwa hana imani, ila akasema Mungu wako atakuwa Mungu, atakuwa Mungu. Nami natangaza leo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka ndiye Mungu wetu katika maisha yetu. Tutakwenda naye, tutatembea naye, tutafanya mambo makubwa katika yeye. Tumeamua awe wa kwetu, tuambatane naye. Sema amen. Historia ikaandikwa, yakafanyika mambo makubwa. Haleluya! Mungu hajakusahau.
MUNGU hajakusahau. Haijalishi historia yako, haijalishi Raheli alichukua miungu, lakini alizaa mkuu. Haleluya, haleluya. Tuangalie kitabu cha Marko sura ya 10, sura ya 10, Marko sura ya 10 46 mpaka 52 inasema hivi, tasoma 46 mpaka 52 inasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, na aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njia. Haleluya, haleluya. Huyu ni Bartimayo, kipofu, amezaliwa akiwa hivyo. Wakati mwingine wazazi waliomzaa wanaweza wakasema, pamoja na kuomba mtoto, lakini bwana, inakuwaje? Bora usingetupa. Kwa nini utupe mtoto ambaye haoni, kipofu? Ukikaa wakati mwingine wazazi hao walizungumza vitu vingi vya kufuru. Inawezekana hata Bartimayo pia kuomba kwake kumtafuta MUNGU, anasema MUNGU uko wapi? Lakini kumbe kwenye mazingira yake aliyekuwa anayapitia liko funzo juu ya wale watu walioishi kipindi hicho, juu ya wazazi wake, juu ya Bartimayo na hata kwetu sisi. Biblia inasema kwamba alipokutana na Yesu akasikia mwana wa Daudi anapita, ni Yesu yule yule. Biblia inasema akapaza sauti akimuita, lakini wanafunzi wake walimnyamazisha, wakamwambia nyamaza, wakamwambia wewe ni kipofu tu, wala ustahili, bwana mkubwa ameshapita, tuache sisi na Yesu, tunaona wewe baki na upofu wako, endelea kuomboleza kwenye maisha yetu. MUNGU hajakusahau, lakini wako watu ambao watapita kukunyamazisha, wakwambia wewe bwana haustahili. Wakati mwingine wanafunzi wa Yesu kumwambia nyamaza, walimwambia kwa maana nyingine haustahili. Kwenye maisha yako kuna sauti zinazokuja zikikwambia haustahili, haustahili kubarikiwa, haustahili kuinuliwa, utabaki kuwa hivyo hivyo. Lakini Biblia inasema hakusita, aliendelea kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Endelea kumwambia Bwana, nirehemu Bwana, rehemu ukoo wangu, rehemu chimbuko langu, mpaka ambapo Bwana atasema njoo, mpaka mahali ambapo Bwana ataamua kuzungumza na wewe. Akazidi kupaza sauti, nirehemu, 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 nirehemu. Akaiona imani ya mtu huyu. Ndipo mahali ambapo hata watu wengine wanavyoshangaa, yaani hawa kuomba kwao hakuishi, yaani kila leo wako ni kanuni. Bartimayo akasema ni rehemu, na sisi tunamwita hapa atunyamaze mpaka atakapotuitikia katika jina lake la Yesu Kristo. Hebu angalia, Bartimayo angenyamaza ingekuwaje? Ingekuwaje angenyamaza walipomwambia nyamaza? Itakuwaje wanapotuambia tunyamaze tusiombe? Nafikiria maisha yako, inawezekana sio wale sasa waliomnyamazisha Bartimayo. Wewe kinachokunyamazisha ni nini? Ni mume, ni mke, ni watoto, ni jamii, marafiki wanaokuzunguka wanaokuambia achana na habari za Yesu, achana na habari za kumuita Yesu. Ni wakina nani wanaokunyamazisha? Wakati mwingine anakuja kunyamazisha wakiwa na jeuri, wakiwa na mifano. Mtu anaweza akapaki ndinga yake, ama anakuona umetoka kanisani, halafu anashusha kioo anakuambia bwana, hebu ingia, anasimama. Halafu unaingia pale anakupa kiti cha mbele, halafu anakuambia endelea kusali siku zote. Hivi vitu kama hivi mtaviona tu kwetu. Manake hana MUNGU, ila anakuambia mambo kama haya utazidi kuyaona.
Manake anakushawishi kwa vitu vinavyoonekana na anakuambia ukimwacha huyo Mungu wako utavipata hivi kirahisi sana. Anakuja akiwa na vitu ambavyo vinaonekana. Ukifikiria wakati mwingine unaona kama logic. Anakuambia una miaka mingapi tangu uokoke? Tena anakuanzia mbali. Wewe una miaka 20 tunazidi kumuona Bwana. Anakuambia kwa kweli naona kweli miaka 20. Anakuambia mimi miaka yangu ya utafutaji ni miaka 2 tu, lakini tayari naona na gorofa na gari kama hili. Wewe ambaye miaka 20 una Bwana vipi? Anakuambia unachelewa sana. Haleluya. Anakuambia unachelewa? Anachelewa? Unachelewa? Unachelewa sana. Hebu angalia hawa watu wameajiriwa kwenye serikali ya mfalme wakina Danieli. Yaani ameajiriwa, lakini anasema hivi, pamoja na kwamba wewe ni bosi, siangalii bosi wako, sikuabudu hata siku moja. Kama ni cheo nipoteze. Kama ni kutoka leo kwenye jumba hili la kifalme nitoke, lakini hapa ni Bwana wa majeshi nitakayemwabudu. Niko tayari kwa chochote. Tena wakati mwingine anaweza kukusikilizia kabisa. Unazidi kumpa ushuhuda, unajua Bwana tunamuona Bwana sana kweli. Kweli. Unashangaa mara gari imekata sehemu, anakuambia sikiliza, nataka kidogo hapa tupate vitu laini. Una miaka 2 kuku hujawahi kumuona. Jamaa anaagiza anasema nipe nusu tu, nipe robo kuku, nipe viazi hapo, niwekeke na matunda hapo. Alafu anajua kabisa watu kama hawa hivi vitu ni adimu. Alafu anakwambia agiza. Mhudumu anakuja anakwambia nikupatie nini kaka? Nipatie ndazi moja na chai ya rangi. Unaona sasa mambo yenu. Kwa nyinyi bwana ni shida kweli. Hivi wewe unaona mimi nimeagiza vitu kama hivi, alafu unaagiza chai ya rangi na nini? Hebu achana hizo habari. Unatumia kuku? Ndio. Mletee kuku mzima. Sio robo tena, mletee mzima. Umeelewa vizuri? Vinaletwa pale vimejaa. Una miaka 2. Imefika kwenye chorus kuku. Unaanza kuambia unaonaje maisha haya? Kwa kweli maisha haya matamu, matamu. Haya ndio yenyewe. Nikuonyeshe namna ya kuyapata haya maisha. Unaanzaje kukataa? Umeshapigishwa nini? Lamba lamba. Sasa nakwambia tukutane siku ya kesho ili sasa nianze kukuonyesha. Sasa hivi bwana nimepigiwa simu hapa kidogo. Kuna message imeingia, si uliona nasoma? Ndio. Nataka nigeuze gari nielekee wewe unaenda huku sasa nakuachia nauli. Nauli unapewa 300,000. Hii. Anasema kama nauli tu. Haraka haraka unasema nauli ya kesho si inaweza ikazidi. Yaani umeshaanza kuanza na ile kesho mtakapokutana. Unaanza kuingia kwenye kingi taratibu. Sikiliza. Yaani ni bora ung'ang'ane na mwenye vyote kuliko kung'ang'ana na huyo asiyekuwa na vyote, aliyeasi akaja duniani, anayewatafuta wanadamu watakaounguzwa naye. Ng'ang'ana na aliye na vyote. Yaani Mungu ni Mungu wa vyote, ana utajiri, mbingu na vitu vyote ni vya kwake. Sasa ni bora uwe naye anayetoa vyote kuliko kwenda kwa yule ambaye asiye nacho na anasema ni vya kwake. Mwenye akili kung'ang'ana na huyu mwenye vyote. Sisi lazima tung'ang'ane na mwenye vyote. Sisi lazima tung'ang'ane na mwenye vyote. Sema nang'ang'ana na mwenye vyote. Sema nang'ang'ana na mwenye vyote. Katika jina la nani? La Yesu Kristo. Ujumbe unasema MUNGU hajakusahau.